Oh, mko vipi? Unajua kuna safari zingine, kuna vita zingine mukienda, usibebe kila mtu. Wengine watakuaibisha huku kwa vita. Wengine watakukose. Some will cause so many problems. Wengine watakause so many damages. So vita kama hizo mkienda, msibebe watu ambao hata walikunywa bangi hata kichwa yao iliharibika, iliharibika. Mtatoka kama unaulimiwa. Vita kama hizo nataka wasomi. You fight with akili. You fight kwa ile knowledge ambayo umezaliwa nayo, na you fight na ile knowledge umetoka nayo shuleni, na ile knowledge umefundishwa how to deal with mad people, how to deal with arrogant people, how to deal with tough-headed people. Okay. Najua Dave naye umenibo. Kwa hiyo vita yote imetendeka hapo, you are the most boring and your father. Sikudanganyi. You are the most boring. Yani you keep on blaming Bravo for nothing. Kitu imeshafanyika. Mimi nilifundishwa, shida ikishatokea hakuna haja blame. Tafuta njia ya kusuluhisha hii maneno. You to blame Bravo from the beginning up to the end. Just calling Bravo, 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 Bravo. Bravo amefanya nini? Nilishakwambia Bravo vita ilitokea hiyo shamba aliuza kulingana na ile devil alikuwa na man control. So usilete beef na Bravo sana, hata utakosa kila kitu. Kwanza let me tell you, even without that Bravo, hao watu wangenyorosa nyinyi hadi Fred yote. Sikudanganyi. Mungeenda hapo bila Bravo, Fred wewe ungepigwa. Kitu imekusaidia uko na akili ya kusolve vita. Dave wewe ungepiga, sijui kwa nini hao watu hawakupiga wewe Dave. Wewe ungefaa upigwe kabisa. Ngumi. Unaona hiyo vita Bravo amepiga. Wewe ndio ungefaa ung'ang'ane na vita kama hiyo. You keep on blaming Bravo everywhere. We are not going to allow that. Keep on blaming Bravo. Bravo amefanya nini? Sijui ni nini, huyu nini? Amefanya nini mbaya? Amefanya nini? Na hayo yote alifanya juu ya nini? Hata wewe usimejua kwa nini alizifanya. Si umejua? Ama hujui, unajifanya hujui. You know. You know what you don't know. Hata Fred sasa ukiambiwa venye ulivunja TV ya mtu, hautaamini. Hautaamini ulivunja TV ya mtu. So let's stop blaming Bravo. Dave, can you stop it blaming Bravo? Mimi nakwambia ukweli. Najua wengine watakasirika, lakini nakwambia ukweli. Stop blame game and stop blaming Bravo for nothing. Do you hear me? So Bravo bila yeye kwenda hapo, hao watu, unajua hao watu wamesurrender juu ile venye Bravo amewarusha. Bravo anakuchukua hivi anakurusha huko kama karatasi. Anakuchukua anachukua mtu ambao ana nguvu anarusha huko kama gunia ya makaa. Anakuja na kurusha kama unarusha unga kwa gari. That's what Bravo did there. And hiyo ndio imesaidia Fred akaweza hao watu. Sijui kama nyinyi mnawatchanga video waje. Do you know why those people surrendered? Because of Bravo. Sasa hiyo huwezi kama unalaumu Bravo too much na huna nguvu. Baba yako naye ana kelele, anarukaruka kama kiromboto na hana nguvu hata kidogo. Hapo mwenye alikuwa amesaidia hapo ni Bravo. Hata Fred wenyewe peke yake hangeweza hiyo vita. Hiyo vita ilikuwa vita kali na ngumu sana. Amunge win without that Bravo. So mimi naomba makosa yakishatendeka, tutafute suluhisho. Mtu akikuja na vita, muonyeshe kama atawezana na hiyo vita. Mcheze naye kidogo, kama nguvu yake kama inaisha hivi, atasarenda venye hao watu wamefanya. Kwanza huyo jamaa, unajua Juma huyo jamaa Bravo amemrudia nguo huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa na nguvu ya shetani. Yeye ndiye ya kwanza kushika Fred. Come to this guy from Uganda. Bravo amepambana na yeye hadi akamwangusha chini. Na hayo yote Dave anasema ati Bravo regret the day he was born. Ati because he sold the land. Which land? Which land? Hiyo which land bana? Msituni hizo mashimo shimo ni land kweli. Me, I thought it was a land, plain land. Mbali na hiyo hata tumemaliza hivyo. But I want to tell you, Nataka niambie nyinyi, without Bravo kwa hiyo vita, haki ya Mungu amungeweza. Kweli sema, amungeweza. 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 Hiyo vita, amungeweza. Kwani kuna nini wewe? Amungeweza. Si nasema kweli ama mimi nadhani nadanganya? Amungeweza hiyo vita. Ilikuwa vita, huyo vijana au vijana wawili walikula bangi hadi wakaongeza na fuoto na chumvi na sukari, mamira wakamix pamoja wakakula. Those people are very dangerous. Na hii shamba kuna protocol to follow to sort out this issue. Sio vita venye umeweka vita mbele. Na sio kublame, sio blame game. This is not the time to blame anybody. Eh? This is not the right time to blame everyone. Why blaming Bravo? Why blaming Bravo too much? Why? Hmm? Bravo should not be blamed on this matter now. Imeshatendeka na sasa just find a solution. Sasa nimechoka. Senzi.